Haya jamani, watu wengi sana tunaongeleaga kuhusu mambo ya uchumi. Hebu nikae vizuri tuongee sasa uchumi wa familia. Familia ni yale hali ya mapato, matumizi, maendeleo yanayofanywa na familia zetu. Tunaanzaga kwanza kwa baba na mama, mume na mke, wanaopaswa kukaa na kupanga uchumi wa familia. Zako mnataka nini kwenye familia? Nini mmepanga familia ambao tunaweka malengo ya kiuchumi kama familia? Acha familia nyuma. Yaani mtu anaenda mbele, familia yake inabaki nyuma. Ndio tunaweza tukaisaidiana kama familia.
Vitu
Uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia uchumi wa familia ambao unakuwa umeweka.
inaweza.
Kila laheri wanafamilia.
Shosti, Tusemezane.
Haya jamani, watu wengi sana tunaongeleaga kuhusu mambo ya uchumi. Hebu nikae vizuri tuongee sasa uchumi wa familia. Serikali zetu nyingi zinasemaga uchumi huanzia kwenye familia. Serikali huanzia kwenye familia, uongozi huanzia kwenye familia. Familia ni ngazi mama ya kila kitu. Ni kweli. Familia ni ngazi mama ya kila kitu kwa sababu ndani ya familia ndo kunatoka hao viongozi na kadhalika na kadhalika. Sasa specific area tunaodeal nayo leo ni uchumi wa familia. Nini maana ya uchumi wa familia? Uchumi wa familia ni yale hali ya mapato, matumizi, maendeleo yanayofanywa na familia husika. Sasa, asilimia kubwa familia huanza na baba na mama, kisha watoto na kadhalika. Uchumi wa familia sana sana kwenye familia zetu unaanzaga kwanza kwa baba na mama, mume na mke, ambao inaweza ikawa sio mume na mke, lakini ni watu ambao wanaishi pamoja na kutengeneza familia na kadhalika, sawa eh? Lakini hao ndio wanaopaswa kukaa na kupanga uchumi wa familia. Ndio. Kunatakiwa kuwe na malengo binafsi ya kwamba mimi nataka 1 2 3, mimi nataka 1 2 3, na wewe na mwenzako mnataka nini kwenye familia? Nini mmepanga kwenye familia? Yaani nyinyi mnataka kufanya mradi gani kama wanafamilia? Nyinyi mnafikiria kufanya nini kwenye familia yenu? Hayo yote yanatengeneza uchumi wa familia. Lakini muda mwingi familia nyingi zinakuwa kila mtu ana kitu chake, hakuna kitu cha pamoja. Mpaka mtu akishakufa ndo tunasema hichi kitu kilikuwa cha pamoja. Biashara mpaka watu tukishaanza kustaafu ndo tunasema biashara ni za pamoja. Lakini tunapaswa kuwa na uchumi wa familia ambao tunaweka malengo ya kiuchumi kama familia. Yes, tuachane na kuwa motivated hapa na kukwambia kwamba inabidi ufanye hivi. Inabidi mkae chini muangalie uchumi wenu wa familia, muwe na malengo ya nayo. Uchumi wa familia hupelekea watu kufanya maendeleo binafsi ya wanafamilia. Sawa, inaweza ikawa ni uchumi wa familia, una watoto wadogo, wewe na mwenzako mkatengeneza uchumi wa familia yenu kutokana na biashara fulani. Sawa, kuweka nguvu kwenye kitu fulani. Inaweza ikawa vipato vyenu sio toshelezi hivyo, lakini hivyo hivyo pamoja mkivikusanya kwa pamoja mnaweza mkafanya jambo kubwa. Lakini muda mwingi tunatapanya hela zetu, tunaenda kufanya biashara na watu wengine, of which sio jambo baya, lakini tunaacha familia nyuma. Yaani mtu anaenda mbele, familia yake inabaki nyuma. Ndio maana ukitaka kujua umuhimu wa uchumi wa familia ni pale ambako ukipata janga, let's say labda ni ugonjwa wa mtu wa muda mrefu, unatetereka sana kwa sababu vile vitu vyote vilivyoenda kule mbele kule, sawa, ambavyo mtu amefanya binafsi binafsi binafsi, vinavyotaka hela ya familia, kwamba mtu anaumwa, inabidi utoe vile vitu binafsi uvilete kwenye familia. Lakini what if tungetengeneza structure nzuri ya uchumi wetu wa familia ambayo kuna vitu tunaweza tukaisaidiana kama familia. Inaweza ikawa una watoto wakubwa. What if mtengeneze a stream labda, nikisema stream labda a bank account ambayo you just deposit na kusapotiana each other. Inaweza ikawa hivyo. Inaweza ikawa kuna watu wengine wana experience mbaya na hichi kitu, lakini kuna watu wengine hawajawahi kujaribu hichi kitu. Lakini niko hapa kusema kwamba kama mnaweza kuwa na uchumi wa familia, inamaanisha mkiwa na utamaduni huo na kurithishana kutokana na kutoka familia moja kwenda familia nyingine, na mkakuza hicho kitu, kitakuwa na malengo chanya sana kwenye kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja kupitia uchumi wa familia ambao unakuwa umeweka. Kila laheri wanafamilia.
Shosti, Tusemezane.